Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo iko mezani kwa ajili ya bajeti ya mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa taarifa aliyotusomea hapa bungeni, taarifa ambayo imesheheni mipango mizuri ya serikali kwa mwaka wa fedha unaokuja. Ninaamini kabisa mipango hii ambayo imeelezwa hapa ikitekelezwa vizuri, tutaenda kubadilisha kabisa maisha ya Watanzania na kuweza kusogeza mbele gurudumu la maendeleo, ikiwemo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliahidi tutaenda kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kuchangia hoja ambayo iko mezani, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya Watanzania. Kazi kubwa anayoifanya katika muda wa mwaka wa fedha huu tunaomaliza. Sisi watu wa Singida Mashariki, kwa maana wilaya Ikungi, tumeona fedha nyingi zimeshuka katika halmashauri yetu, na hii haijawahi kutokea Mheshimiwa Spika. Tumeweza kupata fedha nje ya bajeti iliyopangwa. Sisi tulipokea zaidi ya bilioni 12 katika muda wa mwaka huu wa fedha. Imetekeleza miradi mingi sana. Miradi ambayo hatutaisahau Mheshimiwa Spika ni miradi ya barabara. Barabara zetu ndio uhai wa wananchi wetu katika maeneo yetu. Barabara zaidi ya kilomita 157 zimetengenezwa na zimeimarishwa, ikiwemo kuwekwa madaraja ambayo yalikuwa hazipitiki kabisa. Kwetu sisi tuliona tusiposema haya Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumtendei haki na tutakuwa itendei haki serikali yetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa namna rais ambavyo ametuletea fedha. Lakini kwenye eneo la barabara, kwa mara ya kwanza tunakwenda kupata barabara za lami katika mji wetu wa Ikungi. Tumepata kilomita 2 ambazo zinaendelea kujengwa na wakandarasi na kuna mpango wa kuweka taa za barabarani. Tunaamini kabisa mji wa Ikungi sasa utaenda kuwa na mwanga katika saa za usiku na itasaidia hata wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya shughuli zao hata kipindi cha usiku kuweza kuhudumia watu wanaopita katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, kwenye hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumwombea kila la heri. Ni kama haitoshi, kwenye eneo la elimu tumeeleza sana, lakini tumepata zaidi ya madarasa 109 ambayo yameweza kutumika na ni zaidi ya bilioni 4 na milioni 900 imetumika. Kwetu sisi ni mabadiliko makubwa makubwa sana ya kimaendeleo na tunaamini kwamba tutaenda kuboresha elimu ya watoto wetu. Mheshimiwa Spika, tutaeleza mengi, lakini tutaeleza upande wa REA. REA imeendelea kusambaza umeme katika maeneo yetu. Tarafa ya Mungaa ambayo nilikuwa nailalamikia, leo kila kijiji kimepelekewa nguzo. Tunategemea ndani ya muda mfupi vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Lakini kwenye hili niendelee kuomba kama ambavyo tumeambiwa REA hii ya awamu ya tatu itakaenda kupeleka kwenye vitongoji, basi kuna vitongoji ambavyo havijapata umeme tuweze kuangalia katika bajeti hii inayokuja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maeneo yote hayo. Sina haja ya kurudia yote, lakini niseme tena, tunasema tunashukuru, na waungwana wanasema kushukuru ni kuomba tena. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo nianze sasa kuchangia bajeti ambayo iko mbele yetu ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ameeleza zaidi katika eneo la barabara kuu ambazo zinaunganisha mikoa yetu. Sisi watu wa Singida bado tuna changamoto ya kuunganisha barabara katika mkoa. Tunayo changamoto ya kutoka Tanga kuja Singida, lakini bado tuna changamoto ya kutoka pale Mkiwa kwa maana Itigi mpaka kwenda kule Mbeya. Tunayo maeneo haya mawili bado hatujaunganishwa. Lakini tunayo furaha kwamba tuliwekwa kwenye bajeti inayoisha mwaka huu. Tulivyoambiwa tutajengewa kilomita 2100. Barabara zilizotajwa ni pamoja na Mkiwa, Itigi, Makongorosi mpaka kule Mbeya. Barabara hii Mheshimiwa Spika bado hatujapata mkandarasi. Lakini bado kuna barabara ya Singida kwa Mtoro kwenda mpaka kule Kibrashi Tanga, bado hatujaanza ujenzi wa barabara hii. Mheshimiwa Spika, barabara hizi zitakapokamilika zitaenda kuongeza uchumi wa wananchi wetu, zitaenda kuongeza thamani ya miradi ambayo tunaitengeneza. Mfano, barabara hii ya Tanga kutoka Handeni kuja mpaka Singida itaenda kuihuisha bandari ya Tanga ambayo tumewekeza fedha nyingi sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ombi langu ni kwa naomba sana tuhakikishe kwamba barabara hii mkandarasi anaingia. Tuliambiwa tutatumia mfumo wa EPC plus F. Mpaka leo tunavyoongea wako kwenye negotiation, hawajamaliza, wako kwenye hatua za manunuzi. Wamalize mchakato, Watu wananchi wanasubiri barabara hizi kwa hamu, kwa sababu serikali ilishawaahidi katika mwaka wa fedha tunaenda kumaliza. Mheshimiwa Spika, nikienda kwenye eneo hili la watumishi, na nieleze la watumishi kwa maana nilikuwa nalenga kwenye fedha zinazoletwa. Mheshimiwa Spika, tunaomba sana wananchi, kwa maana wale waliopata nafasi ya kuwa watumishi wa umma, waitendee haki nchi. Fedha zinaletwa nyingi katika maeneo yetu, wawe wazalendo ili fedha hizi ziwe na thamani, kwa sababu kabla hujaamua kufanya ufisadi kwenye miradi, hakikisha wewe kijiji unachotoka kimemaliza matatizo. Tungekuwa tunaangalia vijiji vyetu tunapotoka, umaskini uliopo, ninaamini hakuna mtumishi wa umma ambaye atafuja fedha za serikali. Niwaombe sana tuwe wazalendo, tuitendee haki nchi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika kujenga taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la ajira pamoja na wastaafu, Mheshimiwa Spika, naishukuru sana serikali, tumefanya kazi nzuri ya kuendelea kuajiri na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na juzi hapa tumetangaziwa tena ajira zingine 21,000. Mheshimiwa Spika, ni jambo zuri. Eneo hili nataka niombe, tumekuwa na wahitimu wa mwaka 2015, 2016 mpaka 2020. Tumekuwa tukitangaza nafasi hawapati. Watu hao wameshakaa mtaani vya kutosha. Zimetangazwa hizi ajira za sasa hivi. Tunaomba sana wawapewe kipaumbele, waweze kuajiriwa ili wasiondoke kwenye muda ule wa utumishi, kwa sababu wakicheleweshwa leo katika miaka 5 ijayo watakuwa hawaajiriki, Mheshimiwa Spika, na itakuwa haina sababu ya kuwasomesha kwa fedha nyingi. Na wengine hao wamekopa kwenye hii elimu, mfuko wa elimu ya juu, maana yake watashindwa kulipa fedha hizi. Eneo hili Mheshimiwa Spika, tukifanya vizuri tutakuwa naye tumewatendea haki vijana wetu ambao wanatafuta ajira. Kwenye eneo hili la wastaafu nitaka niunganishe hapo hapo. Tumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wastaafu, wanalalamika wanapomaliza utumishi wao, wamefanya kazi nzuri, lakini wengine wamekuwa wakilalamika hawalipwi fedha zao kwa wakati. Hili eneo Mheshimiwa Spika limekuwa likilalamikiwa na sisi wabunge tumekuwa tukipata malalamiko hayo. Lakini mimi nitajielekeza, kuna mzee wangu mmoja ambaye barua yake ninayo hapa, ameniletea kama mbunge wake. Mheshimiwa Spika, anaitwa Simon Alberto Makia, ni kijana mzee wangu kutoka pale Siuyu Singida. Niombe sana, nitaomba niikabidhi hii barua yake. Amekuwa akilalamika, anasubiri kuajiriwa, anasubiri kupewa fedha zake ambazo amestaafu. Leo hii tunavyoongea amekuwa akija mpaka bungeni hapa nje akifanya juhudi za kumuona Mheshimiwa Waziri aweze kumwambia kilio chake. Nitaomba sana kama mbunge wake nikabidhi, na ninaomba sana wa aina hii waweze kuweza kufanyiwa, kutendewa haki, kwani wamefanya kazi nzuri katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, maeneo haya nitaka nimalizie kwenye eneo la utawala. Lakini kabla ya eneo la utawala, Mheshimiwa Spika, nishukuru sana serikali kwa kutupatia chakula cha kupunguza makali cha bei nafuu. Chakula Mheshimiwa Spika, mwaka huu kimetusaidia sana watu wa Ikungi. Tumeweza kupunguziwa makali ya njaa ambayo ilikuwepo. Hatukuvuna vizuri msimu uliopita, lakini toka mwezi Novemba tumekuwa tukiletewa chakula cha bei nafuu. Wananchi wetu wamefarijika, wanaishukuru serikali, wanamshukuru sana Rais kwa namna ambavyo ya upendo wake na huruma yake. Ninaamini kabisa mwaka huu hali ni nzuri, tumeona mazao, huenda Mungu akajalia tukavuna vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali. Nimalizie eneo la utawala, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi wilaya Ikungi tunayo majimbo mawili ya kiutawala, lakini majimbo haya yamepewa majina ambayo ukiangalia haraka haraka ukimtajia mtu hajui kwanza jimbo liko wapi. Ninaamini kabisa sisi hatuombi eneo jipya, tunachoomba ni jina tulibadilike. Tunayo Singida Mashariki na Singida Magharibi. Ombi letu kwenye RCC tulishaleta, tunaomba tupate majina halisi ya maeneo husika. Mfano tukipewa jina la jimbo la Ikungi, angalau unaweza kuleta maana nzuri, lakini ukiletewa labda jimbo la Puma au jimbo la Sepuka, maana yake unakuwa umesheka identity ya eneo husika. Ninaamini kabisa hili jambo sio kubwa, na pacha wangu ananipigia makofi, maana yake anakubaliana, ili tuhakikishe kwamba tunapata identity halisi ya majimbo haya na wananchi wajue wabunge wao. Tunapotajwa jimbo la Ikungi, jimbo la Sepuka, maana yake ni wabunge wanaotokana na wilaya ya Ikungi. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya, kwa heshima kabisa ninaomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini naomba tupitishe bajeti hii ili Waziri Mkuu afanye kazi nzuri ambayo anaendelea nao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.